Tufurahi pamoja, twende tukachukue ushindi wetu pamoja wa kishindo, lakini msisahau wajibu wenu wa kuendelea kujiandikisha na kulipa ada zenu kwa wakati. Yanga oye! Asanteni sana.
Na mchele wa Mbeya tutakula.
Tutabeba.
Ujanja ni? Ujanja ni? Kadi bila malipo. Kadi bila malipo. E bana, nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa wasemaji Ally Shabani Kamwe aweze kulihutubia taifa kwa mawili matatu. Karibu sana.
We, namba yako inaanzia na ngapi? Yanga oye! Yanga oye! Sitaki kuwa mzungumzaji sana kwa sababu tuna jambo letu baadaye pale. Hawa wanaoitwa sijui Ken Gold hawa wanasema walikuwa hawajaanza ligi, ligi wanaianza. Na sisi Yanga nataka tuwaonyeshe leo ukubwa wa ligi ukoje. Wametoka chini, wamepanda ligi kuu. Wamekutana na vitimu vinawafunga moja, vinawafunga mbili. Leo wataijua ligi kuu inafananaje wanapokutana na Yanga. Nisitumie muda mwingi, nimkaribishe mjumbe wetu hapa wa kamati ya utendaji Alex Ngai aweze kuzungumza machache, alafu twende kwenye zoezi la supu. Tunakwenda uwanjani, tumeshiba leo. Tumeshiba, tukifika pale ni kushangilia mwanzo mwisho.
Nyama laini. Yanga hiyo Yanga. Huo mkono unamaanisha nini? Huo mkono unamaanisha nini Godi?
Mimi nikinywaga supu huwa kumbukumbu yangu ni moja tu.
Mkono la nyani. Si ashapita hayo, lakini mnaganga ya jana.
Wewe.
Oh, wanangu cheers. Nani mimi? Cheers ya nyama. Cheers ya nyama.
Cheers, cheers.
Eti
Cheers. Cheers. Cheers jamani.
Cheers ya kombe la supu.
Ah, unazingua na.
Mwenyekiti.
Kaa kwa kule mbele.
Mimi kila nikila supu nakumbuka tano.
Kwa nini tano?
Gonga cheers, gonga cheers, gonga
Cheers jamani.
Gonga cheers.
Wananchi cheers jamani. Jamani.
Hii raha ya supu.
Sawa.
Sio semaji. Mwenyekiti, usemi neno.
Ah, nishamwambia wewe.
Na ushamwambia? Ngoja mimi niendelee naye.
Haya. Tukio baya litamkuta Ken Gold sababu ni supu.
Eh bana, ngoja nikuzenzi. Ngoja niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hii Yanga kubwa sana. Hivi kwa nini tunapoenda kwenye mambo ya Yanga, haya mambo nyinyi ndio mnayakuta? Inawezekana sisi watu wa Yanga kwenye yale mambo ya kidunduka hatuendagi, hatuoni. Ila nyewe waandishi, si mnatembea pande zote mbili na pande zingine mnakutana na haya mambo.
Wanakula biliani wamesema wao hawana mpango na supu.
Hilo biliani huwa linaandaliwa kwa ajili ya nini? Wanafurahia, wanakumbuka nini? Labda inawezekana wakila biliani wanakumbuka walipigwa au walifanywaje. Sisi tukila supu tunakumbuka tano.
Wanamaanisha Simba bila biliani.
Eh? Wanacheza pila biliani? Wameanza lini?
Nani muasisi wa pila biliani?
Wameanza lini? Wameanza lini?
Godi, huu mtindo wa kunywa supu watani wanawaongelea sana, wanasema mnakunywa hadi vibudu. Hii supu ya leo hapa unawapa majibu gani na hilo neno lao nalozungumza?
Kwanza ng'ombe nimewaona 9.
Wamechinjwa
9. Na kama waelewi hiyo ni kodi ya kiutu uzima.
Ng'ombe
9. Ng'ombe 9 wamechinjwa. Hiyo ni kodi ya kiutu uzima. Tukutane Septemba 19.
Usini
Wallahi na hapa.
Ng'ombe 9 tukutane
Septemba 19.
Hiyo ni dabi
Hiyo ni kodi nzito. Yaani kama kuna mtu mzima, kama kuna mtu mzima wa madunduka anaweza akafungua hiyo kodi akae ajue hii supu iliyochinjwa Mbeya leo ni hukumu ya tarehe 19. Ng'ombe waliochinjwa hapa ni 9.
Hizo 9 zitaingia kwa Simba huyo alompiga Mwarabu.
Tarehe 19.
Mbona anafungua kodi za watu?
Anatoa siri.
Fungue wewe, watafungua wenyewe.
Kama wana wazee lakini.
Ng'ombe amechinjwa na mzee Castella Wa hapa Mbeya.
wa hapa Mbeya.
Ng'ombe waliochinjwa ni 9. Wale wa mwanzo tulichinja 5. Wamechinjwa 9.
Kuelekea
Septemba 19.
Godi, kuna Mwarabu Wamefukuzwa hapa katika ardhi ya Tanzania. Nyie hamuogopi pengine anaweza kawa kama maandalizi ya kujiweka sawa hiyo Septemba 19?
Mimi niseme wamefunga Waarabu wa mchongo. Wale Waarabu Kariakoo hapo kabisa, wale wanauza ubuyu, dawa ya mbu, Swisa, dawa panya, wa kawaida kabisa. Waarabu halisi wapo hata kwenye Champions League ya CAF, sio huku kwenye shirikisho. Join CAF Champions League muone Waarabu. Kuna mabalaa mazito, unacheza na Mwarabu yani mpira unaonekana. Cheza na Mwarabu yani Mwarabu akamkumbe kama Tripoli, kakutana na rais wake Muammar Gaddafi, alishauawa huko zamani kabisa. Unataka kutamba umemfunga Mwarabu wa Muammar Gaddafi?
Alhabibi wenzio wale Alhabibi.
Shekhe, waje huku wakutane na Waarabu halisi kwenye mashindano makubwa ya CAF Champions League, mashindano ambayo anashiriki mwanamume mmoja tu, Yanga Afrika. Na mpaka leo tunavyozungumza, tangu msimu umeanza mpaka sasa tushacheza mechi 12. Leo tunacheza mchezo wa 13. Hatujafungwa hata mchezo huo.
Godi, mlikuwa mnasema kwamba hatua ya makundi mnajiona peke yenu, haijalishi wapi ama wapi, lakini na wao wamefuzu na wamekazia zaidi kwamba nyinyi mlishindwa kulileta kombe, wao watalileta kombe.
Supu tu. Wana bei gani?
Bei gani ya vipi sasa?
Ya mama Kizimkazi.
Wana kama milioni 15 hivi.
Alafu sisi
Godi, nyinyi wanasema si mmepata mchekea eti no.
milioni 85 kutoka kwa Mama Samia Kizimkazi. Kwa kama wamepata hizo 15.